Simama pamoja na yeye, uwe kinywa chake, yeye aseme yale ambayo wewe ungeyasema asubuhi ya leo, maana ameketi barazani pako na ukamsikizisha yale maneno ambayo ni ya muhimu tuyapokee asubuhi hii ya leo. Naomba umpe ujasiri wote, anene bila woga. Naam, jina lako lipate kutukuzwa kwa maneno yatakayotoka kinywani mwake yaliyojaa neema kutoka juu mbinguni. Roho Mtakatifu, kamata ufahamu wake, umuongoze na kumwendesha ili anene kwa ujasiri wote. Jina lako lipate kutukuzwa kwa maneno ya uzima yatoka kinywani mwake. Ishara na miujiza ipate kufuatana na maneno yatakayonenwa kupitia kinywa cha mtumishi wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ni mshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetupa uzima tukakutanika tena. Si kwamba wewe ni bora sana kuliko wengine waliotangulia, ni huruma zake tu zimefanya tukutane hapa. Nimshukuru Mungu tena nami kwa ajili ya baba na mama kuwaona tena na kunikaribisha tena kuwa miongoni mwa watu ambao tutasali pamoja katika mwezi huu wa Januari. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na kanisa lote kwa ujumla kwa mshikamano wenu, na pia kuona tena tushirikiane tena wiki hii tena pamoja. Najisikia amani kuwepo mahali hapa kwa sababu iko nguvu ya madhabahu kwa mwenye kujua. Nilikuwa siku moja nimekaa pale kanisani pale napochunga pale Mbeya, nikasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa kiwanja ambacho tunaenda kutoa machozi na kumwabudu. Nikahisi mahali pale ni pazuri sana kuliko mahali popote, mahali ambapo Bwana amepachagua watu waende waongee na yeye. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali pa mawasiliano, mtu anawasiliana na Mungu wake. Lakini pia madhabahu ni mahali pa wanyonge na wadhaifu kutiwa nguvu. Madhabahuni ni mahali pa kustahilishwa, ni mahali pa kwenda kila mara, ni mahali ambapo upaswi kufika Jumapili peke yake, ni kosa kubwa. Ni mahali pa kwenda. Mungu amewapa madhabahu hii, mahali ambapo mnaweza mkalia juu ya watoto wenu wakawasikia, kalia juu ya ndoa zenu wakawasikia. Kuna kitu kimoja ambacho nilikishangaa sana kanisani pale. Kuna madhabahu nimeitengeneza ya mbao mfano kama huu, ambayo inazibwa huku na huku na huku. Huku nimeweka funguo, hapa katikati nimetoboa tobo. Nikasema hata kama hiyo siku hakuna ibada, jifunze wewe kwenda hata peke yako, patapo muda muombe Mungu. Na hata kama umekutana na baraka ya fedha, usisubiri kutoa zaka hata Jumapili, tumkiza hata hapa, mwambie Mungu. Nikashangaa ana nami, kuna wakati napenda sana kushinda kanisani, kuna muuni mmoja, nasema ni muuni lakini sasa hivi ameokoka. Muuni kwa sababu ya nguo alizokuwa anaingia nazo. Naona hii ni sura ni ngeni, haisali hapa. Anavaa kisuruali kimembana, alafu anavaa na lisweta moja, anavaa na kofia.
Mara kwa mara, karibia kila siku au siku tatu kwa wiki, unaona anakuja, anapitiliza, anaweka sadaka hapa, alafu anaondoka. Anasema huyu mbona kama muuni huyu? Kwanza nani kamwambia hapa kuna madhabahu inatobwa hapa? Nikataka nimwite niongee naye, nikasikia mwache. Akawa anafanya hivyo hivyo, hawezi akakosa kwa wiki mara tatu mara nne. Anaingia pale, anaweka, haombi chochote, anaondoka amejifunika kichwa. Kumbe anasema maisha yangu hayaendi, nina tabu, nina mateso, hata kama sijaokoka. Kuna siku alihudhuriaga mara moja, akasikia hii ni madhabahu, njoeni mtoe sadaka zenu mumombe Mungu, akasikia. Kwa hiyo ikawa maisha yake ni kuja tu hapa, hata kama sijaokoka na mateso mimi, unione tu Mungu unisaidie, anaenda. Sasa hivi ameokoka. Sasa juzi ndo ameniita, anasema anasali pale kanisani saizi, na ameshaanza kuvaa vizuri, na ile likofia tena alifuniki tena, na ni miongoni mwa watu asiyekosa ibada za katikati, ibada ya Jumapili akosi. Juzi ndo kaniita sasa, nasema mzee, nikushuhudie sasa, wakati mimi nakuja naanza kuingia hapa nilikuwa na mateso, alafu mambo hayaendi, najisikia kukata tamaa, nikasikia tu niwe nakuja kutoa sadaka. Hili ndo gari langu la tatu la biashara, naomba uliombee. Wakati naanza kuja kutoa ile sadaka nilikuwa na 60,000. Wakati najifunza kuingia na kutoa sadaka nilikuwa na 60,000. Na leo kwa mimi ni mtoto wa mjini, mtoto wa mjini kweli kweli. Siku moja nashuhudia kanisani, anasema, anamwita mke wangu, anasema nashukuru sana bi mkubwa amenisaidia sana. Nikamwambia we, uwe na adabu. So bi mkubwa huyu mama yako ni mama mchungaji. Acha, yani ni muoni, alikuwa muoni kweli kweli. Sasa bi mkubwa amenisaidia sana. Maana alipookoka akawa rafiki na mke wangu na mama mchungaji. Alafu akikutana na magumu anaenda kwake. Mama anakaa naye anamtia moyo. Hivi wakati mnaimba, mmejaa hapa mnaimba hizi kwaya, mimi nilikuwa na mawazo kweli. Mawazo yangu ni nini? Namwambia Mungu, hivi watu hawa kama wangeonekana ibada ya Jumanne rundo hili, hivi rundo hili na kwaya hizi zingeonekana ibada ya Ijumaa, mataifa wangejiuliza kuna nini pale? Wangeokoka bila mkutano. Ni nani atakayejua nguvu na heshima ya madhabahu? Wakati Mungu siku moja anaongea na wana wa Israeli, anasema, Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini? Mungu anadharauliwa na wanaomdharau ni wale wanaojiita watu wake. Jumanne watu wanakimbia, wanafunga duka zao, wanaulizwa na wapagani, mnaenda wapi? Wanasema tunaenda kwa yule aliyetupa haya maduka. Huyu naye anatoka ofisini, kaisha toka saa 10, anaacha kuongea na wafanyakazi wenzake, anawaambia kuna amani, unaenda? Naenda kwa yule aliyenipa hii ajira. Hata kama utachelewa ukafika saa 11, hata kama saa 11:30 umekutana na jamu, lakini tu umefika madhabahuni pa Mungu. Alafu mimi huwa kuna vitu vingine mimi najiulizaga kwa kawaida nashangaa. Unajua siku moja nako nikawa nawaambia kanisani, wewe saa hizi hapa ni binti hujaolewa, kijana hujaoa, na bado pia kuna changamoto nyingi unazo. Kwa nini usitumie muda huu pia kujitoa sana kwa Mungu? Unalalaje nyumbani huko peke yako, bado haujaoa na kuolewa? Unalala siku zote wiki nzima haujalala kanisani. Siku ukiolewa wewe na ukioa wewe.
Huo ndio wakati wako wa kumwambia Mungu katika ujana huu sasa ambao sina mtu wa kuniuliza mboga, sina mtu wa kuniuliza ada iko wapi. E Bwana wa majeshi, nahitaji neema ya ajabu. Haujajua bado nguvu ya madhabahu. Kuna watu mnatoka njia hii huku. Laiti mngelikuwa na akili, mnakwenda shughuli zenu ziko hapa. Ungeingia kwanza hapa ukamwambia Mungu, napita naelekea huku, unione, unisaidie, uende nami. Mimi siamini kama wapagani wanaweza wakauza kuliko watu waliookoka. Siamini. Siamini kabisa kama wapagani wanaweza wakauza kuliko mtu aliyeokoka. Siamini. Ila nguvu zetu ni ndogo na viwango vyetu vya kumpenda Mungu vimepungua. Mmekaa hapa mnaimba, nasema Mungu wangu nihurumie mimi. Yaani nisaidie hawa watu. Laiti wangependa ibada hawa wangeokoa mji. Lakini saa hizi umeonekana hapa. Baba, kuna watoto wako wako hapa ndio wameonekana hapa. Utaonana nao tena Jumapili. Hapa katikati utaonana nao. Ila siku kanisa likinyakuliwa, hiyo wiki watahangaika sana kuingia hapa, ila hakuna mtu wa kuwafariji. Siku kanisa likinyakuliwa, wewe my friend, unacheza na siku ile. Unacheza na siku hiyo ambapo watoto wako wamepotea, mke wako amepotea, hawaonekani. Unacheza na siku hiyo ambao unakwenda kwenye geti la mlango, unagonga mlango, hakuna kufungulia. Alafu unaruka ukuta, unakuta milango iko wazi. Unakuta nguo zilizokuwa umezivaa zimebaki pale. Hutaweza kupika. Usingizi utapaa. Ni siku ya uchungu. Hakuna mtu atakayekuwa anaongelea habari ya vitu alivyo navyo. Ni siku ya mawazo. Nawaombea ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu na ni mtu wa kanisa hili, mimi si mgeni, nilishapokewa hapa. Nawaomba kwa jina la Bwana Yesu, yashindeni mambo ya dunia haya yanapita. Kazeni mwendo, tunaenda pabaya. Ni nyakati za hatari, hatari kweli kweli. Na kadri uovu unavyozidi ndivyo hukumu inavyozidi kusogea. Mungu awasaidie sana. Msitumaini na kutegemea vitu mlivyo navyo au uwezo mlio nao. Tumaini Mungu na mtegemee Mungu. Huyo Mungu ndiye dawa na kinga kwenye maisha yenu. Sababu kuna siku najua una fedha, unaweza ukapelekwa India, lakini unaweza ukarudi jeneza kwenye jeneza na japo ulienda India. Msaada wetu ni katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Huyo ndiye awe baba yenu. Pendeni madhabahu ya Mungu. Wengine mko majirani humu, fungeni, njoeni hapa msali. Rudini, mpeni Mungu masaa mawili heshima, aliyewapa masaa mengi kutafuta mali. Mbona mnatafuta sana lakini viwango vyenu bado vidogo tu? Unajua mimi bado siamini sana kwamba kanisani kuna watu wamefanikiwa, bado naona tunahangaika, bado hatujafanikiwa. Tunatakiwa kufanikiwa kweli kweli. Nawaambia pale kanisani, natamani Mungu anitengenezee hapa matajiri ambao tunaposema kuna nyumba moja inauzwa milioni 300, ni yeye na mke wake wanamaliza na bila kaunti kutikisika. Mimi natafuta watu hao, watu ambao tukisema kuna tukio la milioni 400, kijana mmoja anasema ili naweza kulitatua mwenyewe, wengine wachangie vitu vingine. Achana na mambo haya bado ya kusukumana sana. Bado ukisoma Biblia katika habari ya watu waliofanikiwa, walifanikiwa kweli kweli. Kisikia mtu anaitwa tajiri kwenye Biblia, ni tajiri kweli kweli, sio mchezo. Ni tajiri. Bado tuna hela za kula na za kututosha sisi na watoto wetu. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, ibada ni ya muhimu sana. Pendeni madhabahu ya Mungu. Nikwambie kitu kingine ambacho kinauma sana. Kuna siku ambayo zipo zinakuja kwenye maisha ya mwanadamu ambao hataweza kufungua ofisi yake. Atakaa hospitalini akiwa na drip, atakaa ICU akiwa na mipira, Ili siku hizo zikuepuke. Maana Ayubu anasema kuna wakati wa vita wa mtu, lazima ujifunze kujitoa ukiwa mzima kwa Mungu. Hiyo nayo ni dhambi ya kutokupenda ibada za katikati. Kama uko hapa, makosa haya unayafanya mara kwa mara na unamwambia Mungu, nauanza mwaka unaomba kubadilika, simama hapo nikuongoze maombi ya rehema, uanze upya mwaka huu. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, naomba nisamehe. Maneno haya ni kweli. Laiti tungependa nyumba yako na ungependa ibada, tungejua heshima ya madhabahu, waovu wasingetutawala, wala watu wa mataifa wasingetutukana. Naomba Bwana unisamehe. Kuna wakati kwa makusudi sikujua umuhimu wa madhabahu, nyumba iliyowekwa ili watu walie, ili watu waabudu, wakuite wewe, wapokee moto, huo moto uweze kuwatawala. Hii ni nyumba yako, nyumba uliyoichagua, nyumba ya sala. Nisaidie niipende. Yule shetani anayenifanya nione nakawia nikifika mahali hapa, bado Mungu ninakaa kwenye shughuli zangu masaa 12 na napata kidogo. Nifunze Mungu kukupenda masaa 2, itanisaidia nini hata nikifanikiwa sana kwenye maisha yangu nikakosa uzima wa milele? Mimi nimekosa. Nyumba yako hii tupu, nyumba yako tumeidharau, nyumba yako hatujaipa heshima, tumekupenda kidogo sana. Nisamehe Yesu. Mchungaji wetu tumemjengea nyumba nzuri, lakini kwa sababu ya kupenda madhabahu, ya kupenda nyumba yako, anashinda mahali hapa, anapenda kukaa mahali hapa, hivi anabarikiwa kwa sababu ya madhabahu hii ambayo hata mimi naiona, hata mimi naijua. Bwana Yesu, mahali hapa ni pazuri kuliko majumbani mwetu. Mahali hapa ni pazuri kuliko maofisini mwetu. Mahali hapa ni pazuri kuliko madukani mwetu. Tusiache nyumba yako, tusiache nyumba yako, tusiache nyumba yako. Yesu nisaidie. Mahali hapa ndipo umeme na nguvu za Mungu zinapozaliwa ili kunishindia kule niendako. Yesu, dhambi hii ya kutokupenda nyumba yako unisamehe mimi, hata sipokuwepo mtu, imani yangu iniambie wewe uko, nitakukuta, utanisikia, utanipa thawabu, utanilinda, utanitetea. Bwana, napabariki mahali hapa, napabariki mahali hapa. Hapa ni pazuri, hapa ni pa thamani, hapa ni pa thamani. Kuna machozi hapa, kuna sadaka hapa, kuna maneno hapa, kuna neno la uzima hapa. Hapa ni pazuri. Miguu yangu, miguu yangu uliozuiwa, unakuja mahali hapa mpaka Jumapili, funguliwa miguu yangu, ingia mahali hapa, ni pazuri. Bwana Yesu, naomba rehema na msamaha kwa makosa tunayoyajua na tusiyoyajua. Wewe ni wa kuheshimiwa. Wewe ndio tumaini na nguvu zetu. Wewe ndio msaada. Wewe ni ngome imara. Hakuna mtu anayeweza kufuata kanuni zako akabaki alivyo. Huo ni moto wa kuotea mbali. Huo ni moto wa kuotea mbali. Kwetu sisi alitoka majitu, walizaliwa kina Ibrahimu, Kwetu sisi walizaliwa kina Isaka, walitoka kina Nuhu, walitoka kina Elia, kina Elisha, kina Samsoni, ni ndugu zetu. Asili yetu sisi ni nguvu. Akina Nuhu, akina Petro, walitoka manabii, akina Danieli, walitoka watu wakubwa kwetu sisi. Sisi si ukoo duni, sisi si ukoo duni kama dunia inavyozani, na wasizani dunia ni yao. Hii dunia ni ya kwetu sisi. Tu warithi wa baraka za Bwana, tu watawala pamoja na yeye, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Kwetu sisi watoka kina Stefano, watu mahodari, watu wasiokuwa wa kawaida, na kwa nguvu ile ile iko hata sasa inatembea, inatafuta mtu ingie kwake. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ni nani huyu aliyesababisha tujidharau? Ni nani huyu aliyesababisha tujione wa kawaida? Sisi ni wa kutukanwa ovyo ovyo, sisi ni watu ambao wa kudharauliwa. Utisho wa Mungu wa kaimai, utisho wa Mungu ukishashuka juu ya mtu, ni nani aweze kuleta midhaa mbele ya Elia? Come on, mbele ya Elisha? Ni nani aweze kuleta midhaa mbele ya kina Daudi? Sitaondoka mtumwa katikati ya walio hai, na sitalala kama mpumbavu. Nitaishi kama mtu ambaye Mungu alikuwa na kusudi nami. E Bwana, mtumishi wako ameniombea, nami nimepokea maombi hayo. Sasa naongea na watoto wako, nitumie kama chombo chako kwa jina la Yesu, amen. Andiko letu kuu ni Mithali 4 mstari wa 12, na kichwa kinasema tembea mpaka Mungu alipokukusudia. Kichwa cha somo kinasema tembea mpaka Mungu alipokusudia. Andiko letu kuu ni Mithali 4 mstari wa 12. Tembea mpaka Mungu alipokusudia. Nasoma ile Mithali sura ya 4 mstari wa 12. Alafu unajua Mungu wa ajabu sana. Mungu wa ajabu sana. Na ukiwa unapenda ibada, Mungu anakujua. Mungu wa ajabu sana. Asiulizi swali, lakini katika mara kwa mara nalipofika katika kanisa hili, usiniambie yuko wapi, ila tu nataka nikuonyeshe kuna kitu cha ajabu ambacho naweza ukaona Mungu akuone, anakuona na anakujua. Katika siku zangu zote za kufika mahali hapa, yuko mama mmoja alikuwa anakaa hapa, ana mvi sana ambavyo sijamuona leo, lakini usiniambie yuko wapi, mwache. Kwa anakaa hapa, ana mvi sana. Hata tukisema semina asubuhi atafika, atakaa yule mama. Katika kipindi changu cha kufika hapa, yuko mama alikuwa na mvi sana, alikuwa anakaa hapa, kichwa chake cheupe. Ila usiniambie yuko wapi, sifahamu. Lakini siku moja kanisani nikafunuliwa, nikaona waziwazi, nikaona kuna mtu mweupe na ng'aa amesimama mlangoni, kavaa nguo nyeupe, anaandika muda wa kila mtu anayeingia kanisani. Mpaka anafanya hivi, niko madhabahuni pale naangalia geti hivi, naona nini? Akiingia naona anaandika saa, akiingia naona anaandika saa, akiingia naona anaandika. Ni kama ile saa anaandika naionea hapo, nafanya hivi, afu akapotea. Unaweza ukadharau vitu, lakini yule ambaye mwanzilishi wa mifumo yote na ambao hata uongozi wote wa kidunia unajifunza kwake, anajua kila kitu. Ndipo nikawaambia washirika, hata muda mnaoingia kanisani unaandikwa. Mungu amenipa neema, nikisimama hivi pale kanisani, hata mtu aliyekuwepo kule nyuma namuona.
Na hata akitafuna Big G nitaona. Na usipofika kanisani, nafahamu kuna mtu hajafika kanisani. Kuna mama alikuwa anakaa hapo. Sijajua kama wewe Mungu anafahamu kiti chako unachokaaga, na sijui kama nafahamu kwamba unakujaga ibada zote. Tembea mpaka Mungu alipokusudia. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, uendako hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Hebu sema, uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Kuna wakati Mungu anataka utembee na kuna mahali anataka ufike, lakini hatua zako zinaweza zikazuiliwa na hatua zako zinaweza zikashikiliwa. Na hatua ni nini? Hatua ni ule uwezo wa kufanya mambo, kuendelea mbele bila kujikwaa. Iwe ni mambo ya kiroho, iwe ni mambo ya kimwili, ni ule uwezo wa kufanya mambo, kuendelea mbele bila kujikwaa. Ule uwezo wa kufanya mambo, kuendelea mbele bila kujikwaa. Sasa kuna mambo ya kujua katika maisha yako. Mambo ya kujua, namba moja, kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Hilo unapaswa kujua. Kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ufike. Na unaweza ukafika mahali ukazani ndio hapo, lakini si hapo. Anataka uende zaidi. Na Mungu hajakusudia kutuinua na kutuacha njiani au kutupa kipawa kisichoendelea. Mungu anataka kutupa hatua. Yeye ni Mungu wa viwango, anaongezeka, apungui. Sasa kuna mahali Mungu amekusudia ufike. Sasa mambo ya kufanya, A, omba ujue mahali hapo. Omba uone mahali hapo, namba B. Lakini namba C, omba usikie mahali unapotakiwa kufika. Namba A, omba upajue ni wapi. Kanisa hili Mungu analipenda sana. Analipenda sana. Na hata kuna wakati mnaweza mkasimama wenyewe, lakini mkiamua kutembea kabisa kabisa, mtakuja kushangaa mambo makubwa sana. Makubwa sana. Mimi nilipojifunza na ninavyoelewa, mzee huyu baba na mama, maisha yao tu ni mahubiri, sio lazima waseme. Amen. Maisha yao tu ni mahubiri, sio lazima waseme. Na kama maisha yao ni mahubiri, bado Mungu anaweza akawapa tena watu katika umri huu mara tano ya nyie mliopo hapa. Mara tano ya nyie mliopo hapa. Yaani Mungu wa ajabu sana. Kuna viwango ukishafika, yale maisha yako yanaakisi, yanatangaza hapa kuna kitu. Sasa omba ujue, kwa sababu kama hautajua, kama hutaona, itakuwa ni shida. Kwa sababu kina Yusufu wakati Mungu anaongea nao wakiwa katika hali za duni, hawaeleweki, lakini wanaonyeshwa kule wanakoenda. Na usifie njiani, hatua zako zitembee mpaka ufike kule, usife njiani. Kuna vitu ambavyo Na vifahamu ambavyo ameshaniambia Roho Mtakatifu natakiwa nifike kule. Nafahamu na nahangaika na njaa ya kufika kule. Na huwa nawaambia washirika ya kwamba kuna mahali naenda, tuheshimiane mapema, usije ukajipendekeza wakati umeshachelewa. Mapema tuheshimiane kabisa, unipende nikupende, tuonane hivi. Kuna mahali naenda, huwa nawaambia kuna mahali naenda. Usizani itakuja kuwa rahisi kuonana hivi. Watu watakuwa ni wengi wenye kuhitaji msaada. Kitu kinapokuwa kwako, kuna wakati unaweza ukakiona cha kawaida, lakini kikawa si cha kawaida. Na watu wengi pia wameshindwa kukutana na Mungu kwa sababu ya madhambi na makosa mengi mengi. Hata kosa mojawapo, kutokuheshimu mtumishi wa Mungu, kulifanya Yesu katika kwao alikozaliwa asifanye mambo makubwa, kwa kule kutokuheshimu, kwa kule kudharau. Kuna vitu nalia, namwomba Mungu anisaidie sana sana. Nikiwa mdogo tu, mdogo hivi, sijui darasa la pili, sijui la kwanza, nikaona maono ya ajabu sana. Niliona naimba kwenye odi za wagonjwa, natembea hivi, wagonjwa wako oi, mimi naimba, alafu wanaamka. Nikamfuata mama, nikamwambia mama, nimeona nimevaa nguo nyeupe, ninatembea kwenye odi za wagonjwa, ninaimba, wagonjwa wanaamka. Mama akaniangalia, akatabasamu, akaniacha. Hata leo namwambia Mungu, lini wafu watafufuka kwa kuimba? Lini vilema watatupa magongo kwa kuimba? Lini vipofu watafumbua macho kwa kuimba? Kuna kitu Mungu anaweza kakuonyesha wewe, na kuna jambo Mungu anaweza kaongea na wewe. Leo Mungu anakutia moyo asubuhi ya leo, ulikazanie mpaka ufike kule unakotaka ufike. Na asitokee mtu akuzuie hatua zako wala kushika miguu yako. Uende. Mungu akupe nguvu za kupokonyoka mitego ya adui na zile njia za utelezi, ukapite kana kwamba hawajamwaga kitu. Zile njia za utelezi ukapite kana kwamba hawajamwaga kitu. Na kuna sehemu nyingine usitembee, uruke, wakute ng'ambo nyingine, na wao wajiulize imekuweje, useme yule aketie juu aliyejaa maajabu ndo ayafanya haya. Weka mkono kichwani mwako, sema Bwana, katika ibada ya leo uniambie umekusudia nini kwenye maisha yangu, na nisife bila kuona hilo ambalo ulilikusudia kwenye maisha yangu. Tena mimi ninajua na nimeshaona na wengine wamenionea sehemu ya raha uliokuwa umeniandalia. E Bwana, ule upinzani uliozuia hatua zangu ukatike sasa kwa nguvu zako, niende kule ulikokusudia niende, kwa jina la Yesu. Efeso 1, nasoma mstari wa 3 hadi wa 4, alafu nitasoma mstari wa 12 na 18 hadi 19. Efeso 1, nasoma mstari wa 3 hadi ule wa 4. Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu Mungu alikwisha viachilia, tusiondoke duniani bila kuviona.
Na ameachilia vitu vingi na maajabu mengi. Kwanza anataka kujulikana katika dunia kwamba yeye ni Mungu na ana nguvu na amejaa maajabu. Akamchagua mwanadamu ili amtumie na watu waone. Unajua, utajiri mwingine wa Mungu utaonekana kwa watu. Nguvu nyingine za Mungu zitaonekana kwa watu. Maajabu mengine ya Mungu yataonekana kwa watu. Tunapozidi kukaa, hatukui, hatutembei kiroho, tunamshushia Mungu heshima yake. Mstari wa 12 unasema hivi: na katika huyo tumepata kuwa sifa. Hebu sema, na katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliochaguliwa kumwekea Kristo tumaini letu. Nyosha mkono hivi nikuombee kidogo tena. Sema, Bwana Yesu, natamani watu waseme wewe ni mwema. Watu waseme wewe una nguvu, wewe una maajabu. Hawatakiri kwa maisha nilionayo, hawatasema kwa mapito nilionayo. Ninatamani Bwana, hata kwenye mapito magumu yanapotokea, waone kushinda kwangu. Yaani siku zote usifiwe kwa vile ninavyoishi, kwa vile ninavyotembea, kwa vile ninavyotenda. E Bwana, sifa zako zivume milele na milele. Mungu anataka kusifiwa. Anataka watu wamwinue, watu wamshangilie, watu wamshangae. Lakini watamshangaa kwa kupitia mtu aliyemwona Mungu. Amen. Amen. Kuna mtu Mungu anaongea naye hapa, anataka kukikuza kitu kilichoko ndani mwake. Na kuna mtu, kuna kitu kinataka kuchipuka kikubwa. Kuna neema itashuka kubwa. Kuna neema itashuka kubwa. Nimemwambia shetani, mimi sitakukubalia. Hata kama leo unaona bado sijafikia kule na kwenda, lakini sitakukubalia mpaka nimemwona Mungu wangu, jina lake linainuliwa kwa mataifa. Hey. Na tena naombaga vitu vigumu sana. Vigumu sana. Naombaga Mungu, na kuna watu wengine bila kufa kwa maneno yetu mbele, dunia itazidi kuwa korofi. Ila sababu wewe ni wa huruma na kuja kuoa, kuja kuokoa. Lakini kuna wengine humu walitakiwa wafe ili dunia ijue unauaga. Wawe na adabu. Kana muomba Mungu siku moja, Mungu asema huyu mtu inabidi tumwangalie vizuri huyu. Kaambia Mungu nipe neema, nitakayemnyeshea kidole aishi aishi, nitakayemnyeshea kufa afe. Na ndio maana kuna vitu vingine bado Mungu anaendelea kusema wewe kaa kwanza utulie. Lakini mimi nataka ajulikane yeye ni baba kwenye dunia. Sababu kuna watu wameingiza katika kundi la kitu kidogo. Wanafanya vitu vya ovyo. Ni hatari. Lakini yeye Mungu, usicheze na Mungu. Mungu hivi anatuvumilia sana. Usicheze naye. Kuna wimbo mmoja niliwahi kutunga, nikamwambia Mungu, siku kitokea jua litakimbia. Ule mng'ao wako, jua litaona aibu. Jua litaona aibu, unatisha, una nguvu za ajabu. Kuna nyimbo nyingine za maombi nilikuwa namuomba, namwambia Mungu, heshima ulionayo ni tofauti na ninavyoishi. Unajulikana ni mfalme, vitu vyote ni vyako, unatisha kama nini, lakini mtoto wako ni duni sana. Lini utatokea ili mataifa wajue ninaye baba? Mataifa wajue ninaye Mungu. Nina wivu, nina kiu, nina hamu, nina hamu ajidhirishe. Kitabu kimoja cha Biblia kinasema laiti ungeshuka ni kama moto unaochoma vichaka, ni kama maji, moto unaochemsha maji yaliyochemka sana, ili kujulisha mataifa ya jina lako. Mungu anataka akufanye kuwa sifa.
Akamwambia Yoshua, kuanzia sasa naanza kutukuza na Israeli ijue niko nawe kama ilivyokuwa niko na Musa. Mungu akawatendee mema, akazae uzao usiokuwa wa kawaida. Nyenyekea mbele ya wazee hao ambao Mungu ameweka mbele yako. Usiigilize watu wenye midhaa, usiigilize watu wenye midhaa. Watoke watu ambao sio wa kawaida, kwa sababu baraka, kubarikiwa ni rahisi, lakini kuipokea ni somo. Kubarikiwa ni rahisi, kuipokea ni somo. Siku moja akaniambia kufungwa ni siri, kufunguliwa ni siri, utajiri ni siri, umaskini ni siri. Na kama utajiri ungekuwa uko wazi hata ungekuwa nao, lakini ni siri. Na siri za Mungu ziko kwao wanaomcha. Bwana kupe kutembea. Hebu sema Bwana niinue. E Mungu niinue. Tezi na ngapi? E Bwana niinue kwa imani nisimame. Nyimbo za Injili. Nipande milima yote, e Bwana unipa. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu. Ninaomba nisikie hana Bwana unipa. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande. Sina tamani, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanaka kuendelea kuendelea yana. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa. Anasema kuna mahali watu wanakaa ni mahali pa shaka, alafu anasema mimi nataka kuendelea, sitaki kukaa hapo, niende. Mstari wa 18, Efeso 1 hadi mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Sema Bwana Yesu nisaidie nijue tumaini la mwito jinsi lilivyo na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi tulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mungu ana ubora, Mungu ana viwango, na natamani watu wajue ule ubora alio nao. Na mkijua ubora Mungu alio nao na akazifanya akili zetu kuwa bora, wafalme watakiri ya kwamba hakuna waganga, hakuna wachawi, hakuna wenye akili zaidi ya hawa watu wenye Mungu. Mungu wetu ana viwango, ni wa viwango, ni wa viwango, ni wa ajabu. Anatamani kuna mtu ajue ubora wake.
Ndio maana unajua matajiri kutokea kwenye makanisa yetu, kama watu wakimtafuta Mungu. Naongelea wale matajiri, siongelee nyinyi matajiri ambao bado mnachangia bilioni 20, milioni 10 kanisani. No, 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 no. Tunatafuta matajiri wa kutoa milioni 400, milioni 500 na akaunti ya itikisiki. Kama ndio maana ngoja nikwambie, ukisikia kitu kinaitwa uvumbuzi, uvumbuzi wa mambo mapya ambayo bado dunia ikijua, wanatakiwa kuyajua ni watu waliookoka. Yaani hapa anatokea mtu mmoja hapa anavumbua kitu ambacho kila dunia lazima ipitishe hela mikononi mwake. Sasa hamwezi kuyaona hayo kwa kuja kanisani Jumapili. Mimi natamani Mungu awafanye waanzilishi wa jambo fulani waseme ni mtu fulani anasali Sayuni. Hey, acha mambo ya kuigana haya. Mambo ya kuigana haya. Kutembea kule kule na faida zinafanana. Mungu afanye jambo ambalo hivi. Jamani, nyinyi mlizaliwa na nani? Nyinyi mlizaliwa, nyinyi baba yenu ni nani? Kama baba yenu ni Mungu wa mbinguni, tafuteni ubora wa akili zake, ubora wa uweza wake. Sasa tunataka tutembee mpaka kufika Mungu alipokusudia. Namba moja tukasema kuna mali lazima ujue Mungu anakotaka kupeleka. Namba mbili, andika Mungu ni wa viwango sana, ni jiwe la thamani. Yaani ondoka ukijua Mungu ni wa viwango sana, ni jiwe la thamani, na kila anayempokea anampa thamani. Na Mungu aonyeshe thamani yako. Na Mungu aitoe thamani yako, thamani ya kipawa chako, thamani ya kazi yako, thamani ya uwezo wako. Mungu aitoe thamani, yeye ni wa thamani. Siku moja akaniambia Yesu ni jiwe la thamani, anayelipokea ana thamani. Sasa hivi tukipata Tanzanite kama kichwa hichi, habari zako zinaenea kila kona. Sasa umempata Yesu nani kwako? Kama jiwe tu kilipata saizi hapa, utaitwa na jina jingine hapo. Sema kuna bilionea mwingine amekwisha inuka. Watakutoa tena kule mitaani. Wataongea Yesu ni jiwe la thamani. Yesu ni jiwe la thamani. Mungu ni wa thamani. Kanisa, tafuteni thamani ya Mungu wenu. Namba tatu, anapenda kujulikana nguvu zake na ubora wake kupitia wanadamu. Ni mambo ambayo ondoka ukiyajua. Anapenda kujulikana nguvu zake na ubora wake kupitia wanadamu. Na mwanadamu naongelea hapa ni wewe ulioko mahali hapa. Anapenda sana kujulikana nguvu zake na ubora wake kupitia wanadamu. Lakini namba 4, anapenda kutoa majibu magumu ya watu kupitia watu wake. Marko sura ya 16. Ni mistari ambayo natakiwa tumtafute Mungu, sikuisoma tu kila siku, tumtafute Mungu. Anapenda kutoa majibu magumu ya watu kupitia watu wake. Marko 16 kuanzia mstari wa 16 hadi 17. Biblia inasema aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Dunia ina majibu magumu. Dunia inahitaji majibu magumu ya maisha yao. Watu wanaonewa, watu wanateseka. Mungu anataka kututumia, anataka kushuka. Naongea haya sijajua kuna nini. Anatamani ajulikane, anatamani aonekane, ana wivu, anakiwa na hamu, anatamani ashuke sasa, wakati umeshafika. Wakati umeshafika, anatamani ashuke.
Sema, ee Yesu, pita kwangu uende kwenye dunia. Osha mkono juu, sema Bwana Yesu, hata nyumbani kwetu tuna wenye mateso, wenye shida na vifungo. Nahitaji rehema yako, nahitaji nguvu zako katika ibada hii. Unisaidie, unisaidie, unipe hatua nisikwame kwa jina la Yesu. Namba 5, kila mtu aliyeokoka ana neema aliyopewa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Efeso 4 mstari wa 7. Hakuna aliyeokoka asiyekuwa na kitu. Kitu hicho kilisimama, kitu hicho kilipotea, kiinuke tena, kianze kutembea. Kila mtu aliyoko mahali hapa, hata hao waliokoka leo, wana neema fulani kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kuna mistari ambayo tutakiri kidogo, lakini kuna maeneo tuyaandike haraka, alafu tuende katika mistari ya kukiri, alafu tuende kuomba, alafu fungua moyo wako. Kuna mtu leo atamuona Yesu katika ibada ya leo. Sasa tafuta kupiga hatua katika maeneo yafuatayo. Baadhi tu ya maeneo. Eneo la utakatifu. Kila tabia mbaya ulionayo ambayo inakusumbua, ikatae kwa machozi. Ikatae. Piga hatua, hatua ya utakatifu, piga hatua. Kuna mahali umekaa hautembeagi na unaangukia hapo hapo. Kuna watu leo wameokoka mko humu, lakini ulali pako umeangalia picha za ngono. Toka hapo, piga hatua. Toka hapo, unaomba kidogo sana, piga hatua. Piga eneo la utakatifu. Lakini pia eneo la utakatifu, lakini la namba 2, eneo la maombi. Tuongeze viwango vya maombi. Kuna vitu nataka kuzaliwa sasa. Tuongeze eneo la maombi. Hatua eneo la maombi. Hatua eneo la maombi. Hatua eneo la maombi. Lakini namba 3, eneo la kusoma neno la Mungu. Eneo la kusoma neno la Mungu. Eneo la kusoma neno la Mungu. Na tena nasahaugi kuwatangazia, mimi na kampeni ya kwenda kila mahali na Biblia. Na zile Biblia nimetoa shilingi 7,000. Ukipata unakuwa umeponya shilingi 7,000. Zinauzwa kwa shilingi 25,000, baadaye 32,000 zenye zipu. Biblia kubwa na reference pembeni. Kila mtu anatakiwa awe na neno la Mungu anasoma kwa bidii. Ongezeni viwango. Mungu anataka kuwafurahisha eneo hili. Lakini hatua eneo la 4, hatua kiuchumi. Eneo la 4, Mungu akupe hatua zaidi kiuchumi. Hatua zaidi kiuchumi. Hatua zaidi kiuchumi. Lakini pia hapa nikupe kitu kimoja ambacho kitakusaidia pia ujue kuna hela tatu zitapita mkono wako. Hela, fedha, Kiswahili kinazidi kunisumbua. Zitapita fedha za aina tatu mikononi mwako. Itapita fedha ya kazi ya Mungu. Itapita fedha ya wahitaji. Itapita fedha ya kwako. Usije kula hela ya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna hela Mungu anaileta kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi yake. Kuna mtu mmoja siku moja akanifuata akaniambia, kuna fedha nataka kukupa, ufanye hitaji lolote, ufanyie jambo lolote unalotaka wewe, nikupe ikusaidie kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu akaniambia, usio wakati wako wa kuchukua fedha. Nikamwambia, hiyo fedha unataka kunipa, nenda ukanunulie viti vya plastiki. Akaenda akanunua viti vya plastiki 1000 akavileta. Lakini nilisema nataka nikupe wewe, lakini hii fedha sio ya kwako. Na kuna fedha nyingine unaweza Mungu akakupa, lakini kuna mtoto mmoja asiyekuwa na baba wala mama, aliyekuwa anasomeshwa na watu na wakamwacha njiani, na anataka kusoma aendelee. Mungu akakupa fedha, natakiwa apite aje ichukue huyo. Lazima uyajue haya, Mungu atakusaidia sana. Na unakuta hata ukitaka kutumia inashindikana, ukitaka kupeleka huku inashindikana. Baada anatokea anakuambia mpe huyu, mpe huyu mchungaji, mpe hivi. Alafu kuna fedha nyingine hutakiwi kumpa mtu yoyote, anakupa kwa ajili ya maisha yako.
Hii hapa nakwambia, hii sasa ni kwa ajili ya maisha yako. Ananiambia tofautisha mambo haya matatu. Kuna watu wengine ambao wamepita katika changamoto, wahubiri wengine kwa sababu ya fedha zao walizopewa kwa ajili ya familia zao walizitumia kwenye kazi ya Mungu, lakini hazikuwa za kazi ya Mungu. Wakati naanza kujenga, Mungu akaniambia huu ni wakati wako wa kujenga, nakupa fedha za kujenga, sikupi fedha ya yatima. Jenga nyumba watoto wako wasije wakasema baba mchungaji anatulaza kwa majirani. Kipindi hicho ni akinipa hizo fedha, hata ukilieje sikupi, sina fedha yako, mimi na fedha ya kujenga nyumba yangu. Hivi kuna mtu anaelewa hapa? Alafu sasa wakati Mungu anakupa fedha yake ukafanyia mambo yako, unafunga mlango mkubwa sana wa fedha yako. Wakati anakupa fedha za yatima ukazila, mbaya sana. Mungu awape hatua kiuchumi, lakini awape hatua la tano, hatua ya kwanza kulitumia na kulifanyia kazi neno la Mungu. Hatua ya kwanza kulitumia na kulifanyia kazi neno la Mungu. Sasa mtu mmoja anisomee mistari ya Biblia hii nataka kuisoma hapa, alafu nikuunganisha hapa, tukiri mistari alafu tuingie kwenye kuabudu sasa na kumwomba Mungu. Samueli wa pili 22 mstari ule wa 37. Takuwa na kuongoza maneno hapo, ufuate kwenye hii mistari ili Mungu akusaidie. Nani ananisomea? Nilikuwa naangalia huku kwa sababu huku niliwahi kusomewa miaka fulani upande huu. Ni huko huko. Basi waendelee kusoma.
Samueli wa pili Mstari wa 37, umezifanyizia nafasi hatua zangu,
22 mstari wa 37. Umezifanyizia nafasi hatua zangu,
wala miguu yangu haikuteleza.
Wala miguu yangu haikuteleza. Nyosha mkono wako juu kabla tujaenda katika maombi. Hebu sema, e Bwana. Kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo kinasema tembea mpaka Mungu alipokusudia. Kuna wakati ambao tunaishi ambao huwa tunabanwa, hatua zinabanwa, hatua zinalogwa, hatua zinazuiliwa. Nifanyizie nafasi, nifanyizie nafasi. Mahali hapa nilipo nimebanwa, sioni raha, siongezeki, sitanuki. Nifanyizie nafasi hatua zangu na wala nisiteleze, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua za kiroho, hatua za kimwili zifanyiwe nafasi. Ninakataa ewe shetani uliyenizingira, uliyenizingira pande zote, umeniwekea maadui, umenikwamisha, nashindwa kuvuka. Ninakataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ngome anguka, ngome anguka, ngome anguka, ngome anguka. Ninatoka, ninaenda eneo lililo na nafasi kwa jina la Yesu. Shusha mkono wako. Tunapoenda kwanza kuomba, nataka uwe unapita huku umwambie Bwana, nifanyizie nafasi hatua zangu. Nimekwama, nimebanwa, sina changamko la moyo, nimeinama, nimezuiliwa, na mbele zangu kuna utelezi. Nifanyizie nafasi. Toa waliozuia kipawa hichi, toa waliozuia uimbaji huu, toa waliozuia cheo changu, toa waliozuia huduma yangu, toa wanaozuia shamba langu, toa wanaozuia hatua yangu. Nifanyizie nafasi mwaka huu Bwana, nipanulie huku, nipanulie huku, nipanulie huku, nipanulie huku, nipe kuchangamka. Unajua nyinyi watu, shetani mumjue. Shetani ni muni. Ukimwona Paulo anasema nitaka kuja kwenu zaidi ya mara mbili, shetani amenizuia. Ukiona Paulo anasema, wewe umeshazuiwa sana. Nasikia kuna gate lilienda kupasuka asubuhi. Nasikia kuna mtu Mungu anaenda kumtoa kabisa kabisa. Kuna mtu anaenda kukumbukwa.
Machozi na maombi yake ya miaka mingi na kujitoa kwake, na kuna huduma inaenda kuchanua, na kuna kipawa kinaenda kuzaliwa. Bwana awafanyie nafasi hatua zenu, asitokewa kukushika, asitokewa kuzuia uwezo wako, asitokewa kuzuia neema yako. Ainue wahubiri wa ajabu watakaohubiri toba mpaka watu wakalia machozi. Atokee ainue waimbaji wa ajabu watakaoimba mpaka watu wakaokoka. Atokee ainue watu wa ajabu watakaotoa mali zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na uzuri wa Mungu huangalii uwezo wako, huwa anaangalia uwezo wake. Ndio uzuri wa Mungu. Ukishajiangalia hivi utakwama mambo mengi, lakini yeye huangalii uwezo, anaangalia uwezo wake. Na sisi tunashinda si kwa uwezo wetu, kwa uwezo wake. Yeye aliye duni sana akafanye kuwa juu sana. Yeye aliyedharauliwa na watu wote akawashangaze. Oh, kuna misemo Mungu ananipaga, huwa sio ya kwangu ni ya kwake. Rema sakanda, sio ya kwangu ni ya kwake. Likutoke jiwe kwenye mwili wako, liende mbele yako, jiwe zito lenye kusaga na kuponda kila kizuizi cha maisha yako. Litoke jiwe ndani yako, na Yesu ni jiwe la thamani. Litoke jiwe mbele yako, likapiga uganga na uchawi. Litoke jiwe mbele yako. Oh my shika, litoke, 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 litoke jiwe ndani mwako, litoke jiwe likaponde miungu ya babu zako na mabibi zako, ukawe ni mwali wa moto unaotembea, usiweza kushikwa na mtu yoyote. Adui wa kupisha njia mpaka mahali Bwana alipokusudia ufike. Nekara makanda nekari mosha ekituba. Ni nani aweze kuwazuia wale mashujaa waliotiwa tiki na ufalme wa Mungu? Yeye yule atokaye juu asemaye Abiudi Peter, ni nani aweze kuzuia yule atokaye juu anaposema nenda? Ni nani aweze kusema nisimame? Bwana wa majeshi, shujaa wa Israeli, simba wa kabila la Yuda, nao utukufu mkuu wa wakuu, mwenye enzi wa kutisha na kuogopewa, akutangulie. Mariamu alipopata ile salamu ya kwamba umepata neema machoni pa Bwana, akasema salamu hii ni ya namna gani? Akaambiwa utazaa mtoto wewe, huyo mtoto si wa kawaida, huyo mtoto atafanya mambo ya ajabu. Mariamu anasema umeangusha viburi vya wenye kiburi, kuanzia sasa vizazi vitashangaa. Huyu Mariamu naye ni mtu. Come on. Huyu Mariamu naye ni mtu, ni mtu, ni mtu, ni mtu, ni mtu. Yule fukara ni mtu, yule aliyekuwa chini ni mtu, yule asiyekuwa na nguo ni mtu, yule mwenye kutukanwa kwenye nyumba za kupanga ni mtu. Bwana wape neema, awatangulie, awasaidie, awakumbuke katika ufalme wake, awajalie kutenda mema, awaepushe na mabaya, awasaidie sana, aufanye uzao wako kuwa uzao wa kicheko, akuepushe na maisha ya uchungu, akuepushe na maisha ya uchungu, aitoe aibu iliyokuwa kwenu kama vazi, aondoe uuni kwenye maisha yenu, awape maisha ya toba na utakatifu. Yeye shujaa wa Israeli awe mkuki mbele yako. Adui zako wapigwe hata ukinyamaza kimya. Nashi makarama. Adui zako wapigwe hata ukinyamaza kimya. Adui zako wapigwe hata ukinyamaza kimya. Usome kile kitabu cha Ayubu 23 mstari wa 11. Afu utasoma Zaburi 17 mstari wa 11.
23 mstari wa 11.
Mungu linasema, mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake,
Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake,
njia yake nimeishika wala sikukengeuka.
njia yake nimeishika wala sikukengeuka. Sema e miguu yangu, sema e uwezo wangu, shikamana na yeye, shikamana na maombi, shikamana na ibada, shikamana na maadili. E mguu wangu, shikamana na yeye. Akisema omba, shikamana na yeye. Shikamane na hatua za Bwana na wala usikengeuke. Akufanye kuwa imara katika mambo ya kiroho, kawe na nguvu zaidi, kawape uwezo wa kuomba masaa mengi na uwezo wa kumtafuta hata sura zenu zikang'aa. Akawape weupe usiotokana na mafuta, akawape weupe unaotokana na heshima yake. Kibali chake kiwe juu ya mapaji yenu, awasaidie wafanye kuwa watu hodari, awape kuruka ukuta uliowekwa na adui, myakimbie majeshi ya adui mpaka myakamate, na myapondeponde wala yasipokonyoke mikononi mwenu. Awakalishe kwenye ukijani na ukinono, awakalishe kwenye ukijani na ukinono. Bwana akutendee hivyo na kuzidi sana. Ayakamue kabisa machozi yako ya uchungu, akupe machozi ya ibada. Ayakamue kabisa machozi yako ya uchungu, akupe machozi ya ibada. 17:11.
11. Sasa wametuzunguka hatua zetu,
Sasa wametuzunguka hatua zetu,
na kuyakaza macho yao watuangushe chini.
na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Rudia tena.
Sasa wametuzunguka hatua zetu,
Sasa wametuzunguka. Wametuzunguka. Vijana 10 njoeni hapa mara moja. Sasa wametuzunguka hatua zetu. Mnatosha hata nyinyi mliosimama, inatosha. Simama wewe katikati hapa. Mimi hapa nafanya maombi ya imani. Shika mkono hivi. Zunguka wewe, mshike, shika mkono, zunguka. Kwenye maisha kuna wakati unafanyiwa hivi na hautaweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Mimi nakwambia kuna wakati watu wanakufanya hivi, wanakuzingira kweli kweli, huwezi ukaema popote mpaka mwanaume atokee afanye kazi hapo. Anza kusoma hilo andiko.
sasa wametuzunguka hatua zetu,
Sasa wametuzunguka hatua zetu,
na kuyakaza macho yao watuangushe chini.
wamekaza macho, tutaona kama utatoka. Mtoto wa mwanamke aliyebebwa mimba miezi 9, tutaona. Wamekaza macho hivi, lakini nasema kwa jina la Bwana, sema wote mliozunguka, sema wote waliozunguka, sema wote waliozunguka, mmezunguka hatua zetu, mmekaza macho yenu, mmetuzuia, mmetulani, mmetusimanga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakata, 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 ninakata. Lazima niwe huru. Sema hakuna wa kuzunguka ndoa ya mtu safari hii. Sema wewe, sema hakuna kuzunguka ndoa ya mtu safari hii. Sema hakuna kuzunguka maisha yangu. Hakuna wa kuharibu kesho yangu. Hakuna kuzunguka huduma hii. Hakuna kuzunguka ajira zetu. Sema wameanguka. Sema wameanguka. Sema wameanguka kwa jina la Yesu. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, hatua zangu zisizuiliwe na mtu. Uwezo wangu wa kufanya mambo uinuke kama shujaa. Pande zote wakapigwe kwa jina la Yesu, na wakaanguke na wakaibike wakiona kwa macho. Bwana andae meza machoni pa watesi wako, ajaze kikombe chako, aandae meza machoni pa watesi wako, waone kwa macho kwamba nawe unapendwa, nawe unathaminiwa. Akafufue vipawa na vipaji visivyo vya kawaida.
Akainue majitu kwenye kanisa hili, watu wenye uwezo utishao. Hala mashikete hey, yamaka. Usome Zaburi ile 37 mstari wa 23 na Zaburi, soma tu Zaburi 40 mstari wa pili. Alafu tutamalizia kitabu cha Maombolezo 4 mstari wa 13, mstari wa 18. Zaburi 40 mstari ule wa pili.
Wa pili, akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
toka udongo wa utelezi,
toka udongo wa utelezi,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaisimamisha miguu yangu mwambani, Akaziimarisha.
akaziimarisha hatua zangu.
Hivi unajua Biblia inavyoongelea utelezi ni yale maisha ya kuanguka anguka maeneo mbalimbali. Nataka tukiri huu mstari. Akanitoa kule chini, wanaongea watu wamemwona Bwana. Sasa akanipandisha. Alafu akanisimamisha kwenye mwamba. Alafu akaimarisha hatua. Bwana wa majeshi na afanye hivyo na kwa watoto wako. Imarisha hatua. Yale maisha ya kushangaza na ya vichekesho hayatoe kwako. Maadamu ulimpendeza moyo wake, ukamtafuta hujaona haya, kajitoa kwake na kufuata sheria zake, asiache kutendea mema. Ikiwa ulitereza kusamehe makosa yako, akutoe kwenye hilo bonde la utelezi, akukalishe kwenye mwamba, akupe kusimama. Amen. Shuhuda za wazee hawa na mapito ambao wanayapitia, kwa sababu kuna mwamba wamesimamishwa, lakini wangelikuwa wameshakufa zamani. Vituko ni vingi kwa shetani inavyotuandama. Kinachotusaidia ni hii, kaa kwenye mwamba. Majuzi nimekaa tu hivi, ghafla tu hivi, anza kukoa, nasikia damu inanuka. Ghafla kifua ni kama nimepigwa na chuma zito, kalala chini ya sakafu. Amka siwezi, ni ndani ya sekunde. Yaani hiyo uongelee kwamba ulianza jana, yaani ni sekunde. Unakuwa unasikia damu ghafla, maumivu ya kutisha, alala chini. Namuita tu mshirika mmoja, kijana mmoja, anambia njoo na gari yako hapa mara moja. Niinueni hapa chini, ingizeni kwenye gari. Alafu imeanzia ofisini kanisani. Naambia nipelekeni kwa wife. Wife ni mpambanaji. Nikimbizeni kwa wife hapa, msiombi hapa, nipeleke kwa wife. Peleka kwa mke wangu pale, nashuka pale. Mama anasema watoto wote toka huko vimani, toka toka toka. Shika kichwa, shika mguu, shika magoti, shika. Mama anasema achieni mtumishi wa Mungu. Achia. Watoto walipiga maombi pale, kemea. Sasa hiyo hiyo, kwani tena ilitokea hiyo kitu iliendelea? Hiyo ishachomoka dakika hiyo hiyo. Dakika hiyo hiyo imechomoka. Yaani ilikuwa ni shambulio kubwa kwamba hii huyu hatoki. Na ukishapigwa na sekunde mwanaume ukalala chini ukashindwa kuamka. Unajua unapigwa sio unalia, machozi yanatoka yenyewe. Yaani haulii ila yenyewe anamwagika wa. Usemi neno lolote. Ndio maana kuna umuhimu wa kukusanya sana nguvu unapokuwa mzima. Kwa sababu ni shambulio ambalo huwezi kusema Yesu, unazidi kuumia. Kwa hiyo unanyamaza, ni mpaka mtu mwingine akutetee. Au yale maombi unayoyaombaga ndio yalete uhai tena. Naambia tu wewe nipeleke kwa wife, yuko nyumbani, nikimbize tu kwake. Hao wanakutana na visa vingi. Unamwona amekaa baba hapa. Wakati fulani tumekaa hapo unaona kama tunafaidi sana. Huku hakuna kufaidi. Huku hakuna kufaidi. Mishale ni mingi. Mishale ni mingi. Miaka ya nyuma sana, Roho Mtakatifu akaniambia utabarikiwa sana, ila baraka hutakula wewe, utakula watoto wako.
Utakuwa na maisha ya uchungu sana kwa ajili ya roho za watu. Kwa hiyo bado unaonaga huku mbele kuna vitu vingi. Pia kuna wakati mdomo wako hautaingiza kitu, utabaki unawaza Njombe ifunguliwe. Kuna wakati utatamani kulala kwenye kitanda chako cha kifahari, utalala chini kutafuta Mungu, watoto wanalawitiwa na kubakwa. Kuna wakati unaenda kuwa mtumwa mpaka kupata mema haya na kumshukuru Mungu hapa walipo. Mishale ni mingi sana pita, tuwezi kufika viwango vya majaribu yao waliopita. Rudia kusoma hilo neno mara moja, tukiri sasa, alafu tuende kusimama tukaabudu tuombe.
Zaburi 40 mstari wa 2. Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Sema, Bwana Yesu, nipandishe toka shimo la uharibifu. Nipandishe, sitaki kukaa huku. Kumbe kuna mashimo, kumbe kuna mashimo wanatuweka tena na uharibifu. Nipandishe, nipandishe Yesu, kwa jina lako takatifu. Endelea kusoma.
toka udongo wa utelezi,
Sema, Yesu, nakataa, nakataa njia ya utelezi, njia ya kuanguka anguka. Naanguka kiroho, naanguka kimwili, naanguka kiuchumi. Ile njia ya kuanguka anguka ninaikataa kwa jina la Yesu. Ewe kuanguka, toka mbele yangu. Endelea.
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
Sema, Yesu, nisimamishe miguu yangu mwambani, isimamishe familia yangu mwambani. Wewe ni mwamba, mwamba imara. Wanaosimama kwako wako imara, hawataibika, hawataibika. Nisimamishe kwenye mwamba wako. Malizia.
akaziimarisha hatua zangu.
Sema, ziimarishe hatua zangu. Yesu nisaidie. Simama juu tukamwabudu Mungu sasa. Nikupe maelekezo. Natakiwa uombe mpaka utakapokuambia inatosha. Hivi sasa ni saa 6:12. Ni saa 6:12. Nimekuhubiri kama lisali moja na dakika 20. Nataka tuombe Mungu atusaidie. Madhabahu yetu ni ndogo. Nilitamani kama angechukua mtu hatua aje mbele aje aombe hapa, lakini madhabahu yetu ni ndogo. Ila hapo hapo usimame kama huna mtu jirani yako. Usimame kama huna mtu jirani yako. Umwambie Bwana neno moja tu. Mahali hapa nimesimama panatosha. Ni muda mrefu nimekaa hatua hii nilizopo na viwango hivi nilivyo navyo. Ninaomba Yesu nisaidie, unitoe, unihurumie. Ninaomba Mungu akupe kufumbua macho uone tu hata alilokusudia mbele yako. Huenda ungeacha michezo. Huenda ungeacha michezo. Wakati fulani unaweza ukawa ni mvivu kwa sababu hujajua Mungu amekusudia jambo gani. Na kuna wakati unaweza ukatamani maisha ya watu wengine, kumbe ya kwako yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ya wale. Hela mpaka ujue, mpaka ujue. Kadri ninavyozidi kukaa na Mungu ndivyo nimezidi kujua ya kwamba hata kuna wakati huwa tunaomba kwa sababu hatujui. Kuna nyumba moja nilikuwa naiombea nafunga, nilikuwa naiombea ninunue miaka ya nyuma, kwa imani naizunguka, namwambia Mungu, hii nyumba kuna siku nitanunua. Nilikuwa nimepanga itakuwa ya kwangu, nanunua. Lakini baada ya kutulia kwa Mungu hivi sasa nimegundua nilikuwa naizunguka nyumba mbaya sana. Nilikuwa naizunguka nyumba mbaya sana, lakini kwa sababu yamefumbwa anoniwazia Mungu, ndio maana nimekuwa vile.
Kuna nafasi imefichwa hujaiona, imefichwa hujaiona. Kuna nafasi ya mtoto wako ungeiona, ungeingia kwenye mifungo na kulia na kumwambia Mungu, hivi kumbe yule ndo anatakiwa afikie kule. Shetani asiwaweze, shetani asiwaweze. Kuna wanawake wengine maskini, lakini wamezaa watoto wasiokuwa wa kawaida, ila wanapigwa. Anakataa shule, mjeuri, ana kiburi, lakini kumbe ni litoto la maana. Wakati Musa anatetewa asiuawe, mwenye Musa hakujua kama atawatoa Misri. Hakujua, mwenye Musa hakujua. Hakujua, mwenye Musa hakujua. Roho Mtakatifu ametupa neema watumishi wake wa kufahamu baadhi ya vitu. Unajua, mimi ninapoingia hapa kanisani kuna watu Roho Mtakatifu ambao sijawahi kuona hata mara moja, lakini nawaangalia Roho Mtakatifu anafurahi ndani. Na kuna watu nawaangalia nasikia kuogopa humu ndani. Hii ni neema Mungu anawapa watumishi wake. Usizani kwamba kama ni mtu mbaya hatukujui, tunakujua. Sababu kuna wakati tunaingia hivi, mimi kanisa naingia hivi, kuna mtu kabisa anamwangalia hivi, mwingine ana hivi, moyo unakataa. Siwezi kumwambia baba huyu mimi moyo umekataa. Hata yeye mwenyewe anajua haya mambo, ni viwango vya kiroho vinajulikana. Na kuna watu unaweza ukawaangalia ukasema mbona huyu anaonewa, huyu kabisa anaonekana ni mtu mwenye bahati. Hilo unamuona wa kawaida, ukisema uombe aombi, afanye nini, lakini afu wewe mwenyewe unakuwa unaumia, unataka kama angeomba, kama angefunuliwa, kama kuna jambo liko ndani mwake. Mimi kula kwako si swala la kumwambia Mungu nile nisile. Napoingia tu nyumba yako, naingia tu moyo unakataa. Kitu gani kimefichwa kwenye maisha yako? Thamani yako. Biblia inasema hivi, yoyote ajaye kwangu lazima amini kwamba mimi nipo na ninatoa thawabu. Waebrania 11 mstari wa 6. Kila anaenda kwa Mungu anasema Mungu yuko. Na anapoenda hivi aishia, Mungu anatoa, anatoa. Thawabu zetu ziko wapi? Tutamtafuta bure yeye asiyeonekana. Tutamtafuta bure yeye asiyejibu. Je, yeye ni kiziwi? Je, yeye ni kipofu? Katika kuthamini, anasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba hamdharau mwanadamu yoyote, ila wanadamu wamejidharau wenyewe. Mungu, nimesimama, nimesema ujumbe wako kwenye ibada hii. Kuna hatua mtu anatakiwa apewe sasa, maana uliona hatua zake zimezingirwa, maana uliona hatua zake ziko kwenye uterezi, maana uliona kila mwaka anaanguka, maana uliona kila mwaka eleweki, maana uliona aongezeki. Ukasema Abiudi, ukawaambie ni Mungu anayetembea, ni Mungu anayetembea, mwenye viwango vinavyoongezeka havisimami mahali pamoja. No, si. Hata mimi Bwana nimesimama mahali hapa muda mrefu. Nahitaji utukufu mpya. Nahitaji utukufu mpya. Nahitaji neema mpya. Nahitaji viwango vingine. Idadi ya watu naliyewaona na kuwachunga wale wa mwaka jana, nahitaji kuona jeshi jingine jipya. Nahitaji kuona jeshi jingine jipya. Nahitaji kuona maongezeko ya watu kuokoka. Nahitaji kuona maongezeko ya watu kuabudu mbele zako katika roho na kweli. Nisaidie Bwana. Ulinificha uzuri wangu.
Ukanificha thamani yangu, shetani akanitia giza. Sikujua kama kwako kuna raha, kwako kuna amani, kwako kuna furaha. Sikujua, yalifichwa machoni pangu. Nalijihesabu miongoni mwa wale wauni na watu wasiostahili. Naliingia katika makundi ya watu waliochanganyikiwa, lakini nikiwa ni katikati ya wale watu, uliona thamani, uliona thamani, ukasema toka huko nikuthaminishe. Mthaminishe mama huyu, ithaminishe ndoa yake, ithaminishe ajira yake, ithaminishe biashara yake, ithaminishe familia yake, ithaminishe watoto wake, wathaminishe watoto wake. Ulete ubora, maana wewe ni bora, wewe ni wa viwango, wewe ni wa thamani, wewe una nguvu, wewe unatisha, hakuna jambo gumu kwako. Saidia kutaniko hili. Toshinemata toribakanda shanda norimokanda kashikata. Kuna watu Mungu aliwapa huduma, kuna watu Mungu aliwapa huduma, aliwapa huduma. Wengine wako ndani miongoni mwa huduma tano. Mungu aliwapa huduma, aliwapa kazi za kufanya za thamani mbele ya madhabahu yake. Wamepigwa na shetani, aliwapa vipawa na karama. Nasikia usogee kwenye madhabahu hii, upige magoti yako, mwambie Bwana, inua kipawa changu, inua kipawa changu, inua thamani yangu iliyopotea, inua thamani yangu iliyopotea, inua thamani yangu iliyopotea, inua thamani yangu iliyopotea. Ni kutoa wachungaji na wainjilisti, uzao Mungu aliyompa mtumishi wake, ni kutoa mitume na manabii. Yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu? Yako wapi maajabu yake? Yako wapi maajabu yake? Bwana awajaze, Bwana awajaze, Bwana awajaze, awajaze ujuzi, awajaze ufahamu, awajaze ujuzi, awajaze ufahamu, awajaze ujuzi, awajaze ufahamu. Ainue tena, achague tena, ainue tena, achague tena, ainue tena, achague tena. Bwana wabariki, Bwana watumie, Bwana watumie, Bwana watumie, Bwana watumie, Bwana watumie, Bwana watumie, Bwana watumie. Loshima dorikate donumani domiketu domukenamoko domukeriti domuketibokata baka dote moto dekori damaka dekuko deki masoto.